Ebana, unajua kuna siku moja nimeshawahi kukutana na hii hapa comment kupitia Instagram kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady. Zari aliposti picha yake nzuri tu akiwa ofisini pale ametulia, na huyu shabiki alimwandikia maneno yafuatayo Zari. Alisema, Zari, unajua kuna muda unanishangaza sana. Zari, una muonekano mzuri sana, una umbo zuri, ukivaa kila nguo inakukaa vizuri, lakini kuna shida moja ambayo Zari unayo. Unajua, moja kati ya watu kutoka East Africa wanaofuatiliwa vizuri kabisa hapa Afrika, Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, na moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya milioni 10. Sasa huyu shabiki alikuwa anamsifia Zari, lakini akasema kwamba Zari, unanishinda kitu kimoja tu. Zari, kwa nini unavaa kishamba? E bana, hilo ndo neno ambalo shabiki alimwandikia Zari the Boss Lady. Alisema kwamba anapendeza, amini ana umbo zuri la kupendeza, ana muonekano mzuri, sura nzuri na vitu kama hivyo, lakini kwa nini anavaa nguo za kishamba? Na pale chini watu wengi wakasema Waganda, watu wa Uganda ni watu ambao hawajui kupangilia mavazi vizuri kabisa. Sasa leo hii bana, kuna hizi hapa video mbili. Kuna video ya Zuchu hapa pembeni, lakini pia kuna video ya Zari the Boss Lady, mtoto na mzaliwa wa Uganda, na upande wa pili hapa kuna mtoto mzaliwa wa Tanzania, Zanzibar, Zuchu. Sasa hapa watu wengi wanasema mbona kama Zari amemshinda kupendeza Zuchu, na nikasema hapana, jambo hili itabidi nikuletee hapa tuangalie vizuri kabisa video ya Zari hapa, namna ambavyo amependeza ofisini siku ya jana. Lakini pia kuna upande wa pili hapa video ya Zuchu, alikuwa anaelekea Dodoma jana na alivaa vizuri kabisa hivi, na watu wengi wanasema hapa ni nani haswa ambaye amependeza na ambaye hajavaa kishamba ukimlinganisha na Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Basi mimi moja kwa moja nitapitia comment moja baada ya nyingine hapo chini, na utaniambia nani unahisi amependeza kuliko au zaidi ya mwenzake. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema. Usisahau kucomment,